Timu yao ilikuwa na hamshamsha mwanzo mpaka mwisho. Niwaambie tu tusirejee nyuma. Hii ndio spirit ya wanasimba. Ni timu pekee ambayo inashiriki michuano. Sasa usipokuja kwenye mechi ya kombe la shirikisho Afrika, unataka kwenda mechi gani? Njoo kwenye mechi hizi bana, Njoo furahie na wenzio, njoo uone timu ikipiga mpira mkubwa. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba asanteni sana mashabiki wa Simba, tuna mechi mbili za nyumbani hapa. Kwa hiyo kwenye hizo mechi mbili tunaamini CAF watatupa full capacity. Ni jukumu letu kujaza uwanja kwenye mechi ambazo tutacheza hapa nyumbani, hata kama tutapewa idadi kama ya leo, lakini ni jukumu letu pia kuja uwanjani kuiunga mkono. Ndio timu pekee Afrika Mashariki na Kati. Na hii leo tu niwaambie kwamba tulikuwa na kibarua kizito cha kuipigania CECAFA, kuipigania Afrika Mashariki na Kati. Nchi tano ziko nyuma yetu zinamwangalia Simba Sports anafanya nini. Kwa hiyo tusingeweza kuangusha wana Afrika Mashariki na Kati wote tumepambana kwa ajili yao, lakini hawa ASEC Mimosas ilikuwa lazima tuwafunge. Jezi ambazo wamevaa zimetukera.
Kweli kweli baba.
Ilikuwa lazima tuwafunge.
Kweli kweli kweli, jezi wamezipoza, wamejipoza.
Yani tulikuwa tunaona kama wale tu. Kwa hiyo ikabidi tuwapige za kutosha, ili yani jezi zinatukera zile, kwa hiyo lazima tuwafunge ili kuwakumbusha kwamba siku nyingine muangalie nguo za kuvaa.
Wamejiponza. Bora wapige kama za Azam.
Na wanatamani kusema ASEC Mimosas wabovu, lakini wakikumbuka kwamba hili ni kombe la shirikisho Afrika na ni group stage na wao hawamo, walifeli, basi wanasonya tu.
Wasirudie nguo zao zile.